Wameshafanya makosa yanayofanana na Selemani Mwalimu, wamehukumiwa kwa kanuni inayofanana 41-21. Nimemtaja Ibrahim Bacca, nimemtaja Khalid Aucho mechi ya Singida dhidi ya TRA, nimemtaja Vitalis Mayanga mechi ya Mbeya City dhidi ya Simba, nimemtaja Alassane Kante mechi ya Simba dhidi ya Azam, nimemtaja Jonathan Sowah mechi ya Simba dhidi ya Azam. Wote watano kamati iliwahukumu na kanuni ya 41-21 wakafungiwa michezo mitano. Lakini kwa Selemani Mwalimu amepewa mechi tatu na kanuni iliyomhukumu ni tofauti na ile ambayo zimehukumu watu watano. Sasa mashaka haya, hatusemi kama kuna upendeleo, tuna mashaka ya kuwepo na double standard. Ndio maana tumeandika kupata ufafanuzi kwamba kwa nini huyu kumekuwa na upekee, adhabu yake imeangukia kwenye kanuni hii, alafu hawa watano adhabu yao ni kanuni hii. Basi la pili tumeuliza huyu Selemani Mwalimu, tukio lake limetokea mechi ya Dodoma dhidi ya Simba. Kamati ya uendeshaji na usimamizi ina muda wa kukutana, kuketi, kujadili matukio ya mechi zilizopita, na ndiyo maana ikaitwa kamati ya saa 72. Hilo ni jina tu la utani, lakini jina lake lenyewe ni kamati ya usimamizi na uendeshaji. Kamati ya saa 72 ni jina ambalo lilipewa kwa sababu ya muda wanaotumia kwenda kujadili hayo matukio. Selemani Mwalimu toka tukio limetokea mpaka adhabu imetolewa ni masaa zaidi ya hayo 72, masaa zaidi ya 3,000. Ndio maana kama club tumeandika, kwa sababu hii kamati inatusimamia wote, sisi wote vilabu, ligi kuu, championship, tunaitegemea hii kamati tusimamie na itusimamie kwenye haki na usawa kama ambavyo kanuni zinatuongoza. Sasa kama mmoja anafanya kosa, kamati inakwenda kusubiri masaa 3,000 yapite ndio ije muhukumu, alafu wengine wote hawa watano nilokutajia immediate kamati inafanya maamuzi. Kama tumehoji tupate ufafanuzi, what's happened? Shida nini? Yani kulikuwa kuna nini kilichofanya kamati ikashindwa kukutana kwa wakati? Kwa hiyo shekhe, yote hayo tumeandika na hayo mengine matatu ambayo nimedadavua hapa.
Swali jingine, tulimsikia mjumbe wa kamati tendaji ya Singida akizungumza kuhusiana na ratiba ya Simba, kwa maana kama kuna upendeleo anacheza mechi nyingi away, lakini tukasikia bodi ya ligi kupitia habari wao ni kama amekanusha.
Swali zuri hili, swala la ratiba. Of course kweli kiongozi wetu mjumbe wa kamati tendaji alilihoji kupata uelewa kwamba imekuwaje klabu ya Yanga inacheza hapa, timu nyingine zimepumzika na tulicheza siku moja. Tukapata majibu kupitia, tukasikia majibu, sio tulisikia majibu ya afisa habari wa bodi ya ligi. Tunaamini majibu yake ndiyo majibu ya taasisi kwamba Yanga au Simba haikupangiwa mechi kwa sababu Coast ilicheza mechi na Singida tarehe 2. Alafu Singida ni marobot wakati tena tarehe 5. Kwa hiyo tunaendelea kuchakata yale majibu. Tukijiridhisha nayo tutawaandikia tena. Bana, afisa wenu alijibu haya. Je, kuna haki? Tunaendelea kuchakata. Uzuri majibu tushayapata. Na kamati tendaji inaendelea kuchakata. Tutawaandikia tena tukiona kuna ulazima wa kuandika. Tukijiridhisha hoja zetu mezani. Sababu tulihoji tukiwa hatuna majibu. Majibu yameshakuja kupitia kwa Karim Boimanda. Tunakwenda kujadili sasa. Haya majibu ni sahihi? Kama sio sahihi, barua tena tunaomba maelekezo. Sio shida. Sisi wote ni watoto wa bodi ya ligi. Tunacheza mpira kwa mwongozo wake. Kwa hiyo yote akihisi mimi sitendewi haki ana wajibu wa kuuliza. Na hii ni klabu ya wanachama. Kila tunalolifanya ni lazima umma na wanachama wetu wajue kwamba hatua hii tumeichukua. Kwa hilo kamati ya utendaji ya Yanga inaendelea kulichakata yale majibu ya Karim Boimanda, kuangalia ratiba ilivyo na majibu yake yalikuwa sahihi au sio sahihi. Kama sio sahihi tutaandika, kama ni sahihi tutaendelea na shughuli nyingine. Swali la mwisho kama lipo. Asanteni sana.